Kienyeji wa Masai.
Bro, unajua mimi nitakumwagilia maji, usijaribu kuleta story hapa hivi za ujinga.
Ah, tulia bro, tulia bro.
Hebu ambie watoke. Wewe toka uende.
Tulia bro, sasa acha niende.
Toka uende.
Sawa bro.
Huyu jamaa ako na ujinga hata yeye. Story na Belgium, mimi najaribu kujielezea hapa hivi. Kwanza mimi kitu nikazia ni unaenda kucomment aje hapo hivyo kwa comment hapo hivyo kuniingililia. Nilijua ni yeye, si ati nini.
Bwana nimekumisi, uko wapi nikuone?
Niko tu huku Nairobi maji na vile nimeboeka haki. Kuna lunch? Uko serious?
Serious, uko wapi?
Ah, sina kwamba tu niko huku hivi, ila sikuwa na form.
Acha nikupigie.
Unasikia nakwambia huyo dem mpaka ako na tabia za umalaya ndani yake. Sikia kama sasa mnaongea na hivyo washaingia box, uende kwake. Sina kwambia bro.
Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Mnajua ni Johncena Silver na hii ndio Johncena Silver TV. Na venye mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. Tuko KU. Sitaki kusema sehemu yenye tuko saizi. Na huyu jamaa mnamjua, huyu naye mnamjua. Mmekuwa mkimuonana kwa video zangu huyu, na huyu mnamjua ni anaitwa nani bro kwanza?
King Shad.
King Shad. Sasa huyu msee kama umeona video nyingine hapo alikuwa hajiwezi kitandani. Hupo haonekani.
Eh.
Anaonekana, haonekani. Sasa utamuona. Alikuwa amefanywa na Pluto na mimi nikamfanyia, kumbe alikuwa na wanawake wawili. Na hakuwa anasema. Before tuendelee tupige story, acha nimuonyeshe nani na akuje katikati hapa. Acha akuje katikati alafu tupige story atuambie kama wamerudiana ama bado wako pamoja.
Na hiyo story za poa sana.
Vipi mambo vipi bro? Uko good kabisa?
Uko poa.
Wewe unamjua?
Usimjue nani?
Unajua ulinipigia simu ukaniambia nikuje huko na nikasema siwezi kuja peke yangu.
Mhm.
Nikasema lazima nikuje na mtu wangu hapa.
Mhm.
Wa counseling.
Huyo ndiye anajua, yeah, ndiye anajua kuongea vizuri kwenye watu wamekosana.
Sawa. So lakini sasa hii mambo yetu venye nilikuita, si tungeongea tu peke yetu, si lazima ukuje na watu.
Sasa mimi
Eh?
Unajua ni poa kuwa na mtu mwenye kama tumeshindwa anaongea, anasaidia.
Anasaidia.
Sawa.
Mwanzo huyo ni bibi yako ama ni demu yako iko wapi?
Si alienda kwa.
Alienda kwao?
Mm.
Tangu ile siku mlikosana alienda hivyo hivyo. Mwewe ongea naye.
Ni ile tu kujaribu kuongea ongea na yeye nione kama anaweza, unajua anaweza reconsider the decision yenye alimake. Sasa unajua sometimes tena huwezi shinda ukibembeleza mtu kwa sababu pia yeye ndo alikuwa na makosa. Then after amekuwa na makosa still bado anataka kugeuza story ikaonekana mimi ndo niko na makosa, unaona? So
Lakini unajua you are man, you must apologize.
unajua bro, si tunaongea na huyu. Unajua mimi sitaki story za nini. Kwanza sitaki story yangu ya nini. Kwanza first of all nilikwambia usiupload hiyo video, ona venye imenicost.
Lakini afadhali unajua kama siku upload, singekuwa najua kama Pluto amekufanyia. Watu ndio waliniambia ulikuwa umefanywa na demu mwingine. Na huyo demu wako mbona ulikuwa umemwambia?
Unajua si tulikuwa tushaachana na hiyo dem zamani, it's like one month hivi. Eh.
So kama uko watch hiyo video iko hapo chini, na kama ni mara ya kwanza kwa hii channel, make sure umesubscribe kwa Johncena Silver. Na venye mnajua kawaida yetu ni kama kawaida, si ndivyo?
Kabisa.
Sasa na mbona huko umemwambia kama uko na demu mwingine?
Wewe huelewi, sikuwa na mademu wawili. Nilikuwa na demu, ni venye nilikuwa niko, yani sema niko unlucky. Unaona? Sasa nikafanywa leo test. Mara ya kwanza zamani na unajua the Pluto. Sasa ni alikuwa amenifanyia mara ya kwanza, kuna dem fulani hapo tulikuwa tuna date na yeye. In fact bado mimi hakuna time nimewahi patikana nikicheat. Yeye bado ndo alipatikana akicheat hiyo dem. Kumbe hata mtu mwenye alikuwa na cheat na yeye mpaka alikuwa shampea ball. Una get? Alikuwa shampea ball but akatoa. Sasa huyo dem alikuwa anaitwa Mili akatoa.
Huyo mwenye alipewa ball ni huyo mwingine, Pluto.
Ni huyo mwingine zamani tukaachana na yeye, then sasa ndo tukachukua sasa after sasa huyu mwenye tuliachana na yeye juzi juzi after tumetufanyia alikuwa tu rafiki yangu. Sasa tukaanza tu kudate tu.
Na sasa mbona ulikuwa roho juu sana hivyo, bado ungesolve, ungeongea na nilisikia ungezungumza na yeye.
Ayo ungezungumza tu naye tu.
Unajua bro, mimi nataka tuongee stories zetu na unajua sitaki.
Saizi mngekuwa na yeye saizi.
No, najaribu tu yani kukusaidia. Juu mimi najua dem anakupenda. But you are cheating.
Unajua kwa mmeongea na yeye.
No, tujaongea naye but according to me, nimewatch hiyo video on it like wewe ndio ulikuwa una cheat.
Sasa sikia, huyu ndo unaniletea ati akuja nisaidie na yeye mwenyewe ndo ananiingilia. Mimi nilikuwa na cheat wapi bro, kuongea ukweli.
No, unajua Wewe kwanza ni mwanaume. Na the first thing kwanza ulikuwa na demu mwingine, si ndio?
Huyo mgani? Mwenye tulikuwa tushafanywa nawe mara ya kwanza.
Yes.
Si tulikuwa tushaachana like one month before, bro.
Hamko mnaongea?
Ah ah, hatukuwa tunaongea.
Ulikuwa na demu mwingine juu tuliingia kwa simu, ikawa uko na makosa kwa simu.
Mhm.
This what happened. Even you guys can go and watch that video, mtaona. Na first of all, hiyo ni makosa sasa mimi nilikuwa nishakwambia usi upload. Nikajaribu kukupigia simu ukanizimia simu, haina shida.
Mbona isikuwa upload?
Alisha, unajua mimi I was like
Huyu msee niwafanyia baadaye akakuja kunipigia simu nisi upload hiyo video.
Why?
juu mi unajua mi I felt heartbroken. Juu angalia mara ya kwanza tumefanywa na the Pluto, nimewachwa. Yaani si mi nimewachwa, mi ndo nilimwacha kwa sababu hakuna venye ningekaa na dem mwenye ana cheat, bro. Ati demu anasema sijui si mtosherezi, sijui nini nini, anaenda anapewa ball. Yeye hata mtu akicheat hutumia CD. Sasa yeye anaenda anakuliwa hivyo, anapata ball na anatoa bila mi kujua. Unajua mi tena sikuwa na shughuli za kuangalia simu. Tena huyu mwingine after maybe around one month, unajua mi nika move on. Kidogo kidogo tukafanywa load test. Tena tukapata huyu mwingine tulikuwa na yeye ako na ules. Yaani ako kuna venye ana relate na madem. Eish. Si yani it's not normal. Unajua kuna venye mtu anaweza kuwa akirelate na madem, but mi si kupenda. Yani ako nikaa ako na ulesbian ndani yake, bro. So tukaachana. So I was like, manzee, mi naendelea kupata humiliations na marafiki zangu wananitoka, yani wanasema sijui nini, kutusiwa. So mi
Na mademu, wewe umekuwa na mademu wangapi?
si ni hao tu wawili.
Tangu uzaliwe, tangu anze kujua mambo na bedsitter ya.
Body counts.
Bro, sasa ni maswali gani hizo mnaniuliza bana?
Ni wangapi mzee baba?
Ah, unajua mnanifanya
Tuanze na hapo.
wanne.
Kama 10 na ngapi?
Wanne, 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 wanne.
Napita bro.
Wanne hao.
Sinapita bro.
Wewe nyamaza, unajua huyu mzee anaanza kuchocha, wewe bu nyamaza, wao wanne.
No.
Ndio maana tumekuja na yeye anisaidie.
Sasa huyu ni
Yule nimwambie ni nani?
Manager.
manager wa huyu. Sasa si una manage yeye, mimi unanimanagea nini?
Amekuja kunisaidia.
Na kwa nini ananiingililia? Unajua kuna wewe ni mwanaume unafaa kukuwa na bro code, yani ukuwa unanisupport mimi.
Sikuingilii, nataka tuongee tu kama wanaume. Yeah, nataka tuongee tu kama wanaume.
Ehe.
Sasa hebu nikuulize. Huyu demu mwisho uliongea naye lini?
Huwa namtumia message but she's not replying.
Aripo. Ukicall.
Sasa kama message ya replies, pia nikicall, saa ingine anaweza call
Na
Na wewe hujajaribu.
ananiambia ako busy. Ah, namcall.
hujajaribu na namba nyingine tofauti?
Si anachukua akisikia ni mimi ananiambia ako busy. Sasa mimi na yeye ndo alikuwa na makosa. Unajua first, mi bro, acha nikuelezee what happened. Me, I was not cheating, bro. Huyu dem mwenye mlikuwa nasema ati ni sponsor wangu ya Saudi, nilicreate tu kistory ile una feel umekasirika, una feel mtu amekuchezea, ameku heartbreak, and instead of apologizing, yeye ndo wa kwanza kuku like bado anakutusi, ajue eti anafanya hivyo juu bed game yako iko chini. How? How? Mi si ati ndiye wa kwanza kudate na hakuna mwingine amewahi niambia.
Ndio maana nimekuuliza umedate mademu wangapi?
Wanne.
Hakujibu.
Kwa hao mademu wanne complain sasa wamecomplain wangapi?
Hakuna mwingine amewahi complain.
Kila mtu.
Wawili tu bro. Najua mademu wote, wacha nikwambie
Wawili ndio wamecomplain au wengine?
They are perfect.
uko sawa. Au wengine, wacha nikwambie mademu wote wakipatikana kwa makosa, they will always find a way kujitoa kwa hiyo makosa, una get? Mimi wanataka kukurusha kwa hiyo makosa na si yako. Sasa hapa venye alipatikana akicheat, anaanza kusema she's cheating because at my bed game is low and she's not talking. Unajua mimi if kuna kitu nataka anifanyie mimi humwambia. Mimi sikuwagi mtu wa kuficha ati mimi na nyamaza ati nina kucheat juu I need this. So huyo demu wa Saudi si ati ni sponsor wangu. Ni ile we were tulikuwa tunasoma naye high school. Hata nimdanganya ni mama. I was just like creating a story to just defend. Nione pia mimi ni feel.
Si mama. Si mama.
Ya si mama. Tulikuwa tunasoma naye.
But mnaongea.
Yeah, we are in good company.
Na anakutumia pesa.
Unajua mtu kukutumia pesa bro, si kukusia ati mnakulana. Huyo kama huyo
Si
Lakini sasa unajua inaanzanga hivyo.
alienda, angalia huyo dem alienda Saudi Arabia sijui akafanya contract ya miaka ngapi. Yako huko so far tulimaliza high school lini? 2018. 2018 then 2022, those are 4 years na contract yake bado haijaisha. So hata tunakulana wapi?
Si labda alisaini 5 years akikam, maybe anakuja next year.
Yeah, anakuja next year but si ati
Alafu sasa mpatane.
unajua bro, si ati nini? Hata tunapatana wapi?
But unajua mtu akikutumia do anajua.
Ni ile
juu niliona comment hapo, kuna mwingine sijui anajiita nani hapo wa Saudia.
Yeah.
Akasema hakuwa anajua kumbe ulikuwa unamcheat.
Na demu mwingine. Sasa naye complain bado kwa comment.
Mi si cheat. Si sasa yeye ndo alileta mi si pia yeye ni ile mtu anaweza kutaka na yeye. Unajua mimi she was just supporting me. Na hapana, ni uongo ati hajui, and she knew hivi hizi pesa nanipea, nilikuwa namwambia nanunua kompyuta na nini na kamera mzuri, tunafanya videos za couples.
Kompyuta mbona sijioni kwa nyumba, naona laptop peke yake.
Si kununua. Sasa kama mtu mwenye nilikuwa nitununue na yeye ndo huyo alicheat, but pesa bado ziko.
Na laptop nani amekununulia? Laptop.
Na si pesa na ule ako Saudi Arabia ndiye alikuwa na
Na laptop, si ni yangu, ni ya shule.
Nani amenunua laptop? Nimeona laptop kwa hii nyumba.
Ni yangu, si ni ya shule.
Hii. Yeye ndiye amekununulia hii laptop, si ndio?
Ah bana, hii ni yangu.
Yeah.
HP kwanza.
Ni yangu.
HP.
Ni hii ni yangu, nimenunua juu ya kusoma.
Ukimpigia saizi atasema ni yako.
Eh, ni yangu. Acha nikwambie.
Si alituma do?
Yeye ndiye alituma do kanunua hii.
Sasa mbona unajua unaniingilia bro na tutakosana.
No, kuuliza tu bro.
Ah bro, kama tunaongea wacha huyu jamaa aende. Sasa ananiingililia aje ati nimenunuliwa na msichana.
Umenunuliwa sasa kama ulitumia pesa.
Unajua nyi wote mnanikasirisha.
Zi, tulia kwanza. Juu umesema alikuwa anatuma do.
Wacha okay, let me talk.
Akasema kubuy computer.
I am the one who knows the story. Huyu dem, she used to be my friend.
Yes.
But ni mtu anapenda sana kusupport art, anapenda kusupport usanii. Una get? So the moment nimwambia na za channel ni nini, but akaniuliza nini unala, because first of all she's not married. Unajua huko Saudi how they don't date.
Yes.
And she's not support, hana art family na support.
Na anakuambia kuna dry spell.
So yeah, hakuna dry spell. Yeye akaniambia mimi I like to see you growing. Okay, uniambie kitu nataka, nikamwambia mimi nataka computer, and she sent, alikuwa alinunulia computer. Hata hakuwa amemaliza kutuma do. Na si ati watu wanaweza sema ati nasponsoriwa na madema, haina shida. Everybody who is doing story na usanii na media na nini, there must be sponsors. Sasa unaona mpaka watu wengine wakifanya sijui Odibet sijui na kusponsor.
Na yeye anataka nini in return?
There must be someone helping you kwa sababu first of all mimi ni student, sina finances.
Yes, but kuna return anataka nini in return?
So ni sister yako.
Return hataki anything. Si sister yangu, ni friend. Kwani wewe umeniambia huyu ni friend yako?
Let me ask you. Unajua hiyo kama Odibet wakisponsor wanajua ile kitu wanapata. After that wamesponsor, unaona? Sasa huyu dem hiyo vitu zote unasema akikufanyia in return utampatia nini?
Ah, yeye ni rafiki ukweli bro.
Akihitaji tu unampea mara moja peke yake.
Yeah, rafiki.
Ah, siwezi.
Ile upeshte tu.
Siwezi na siwezi.
Ya kucheza chini.
First of all sijawahi kwa sababu hata hatujawahi patana. So hiyo tulipatana tukiwa high school, venye tulimaliza akaenda, mimi nikaenda. Yeye hakujoin campus. So that no, this girl was just creating stories. Sasa kama hiyo alikuwa anasema ati sijui nauliza mtu kama ni vajo. Nilicomment, alikuwa amepost anasema this post is for virgin. Nikamuuliza, oh, wewe ni virgin juu una post.
Juu uliona kwa status.
Eh, amepost kwa status yake, nikamuuliza okay now because ni ile tu ni best yangu, nikamuuliza okay, are you a virgin yourself? Na hata kulikuwa na laughing emoji, tulikuwa nacheka, as in it was just a story ya kuchekesha. Sasa huyu dem juu amejama amepatikana kwa makosa, she was just creating a story ndio nionekane pia mimi niko na makosa.
Lakini sasa mambo na kitandani ndiyo ilikuja na shida. Kuanzia Pluto mpaka kwangu.
Kitanda nini? Ah, bro, tusirudi hapo, tusirudi hapo story na kina bed game yangu. Hiyo ni kitu private na hatufai kudiscuss.
Haujatafuta kwa ni advice from someone.
Bro, nyamaza. Unajua hebu mwambie msi atoke nje. Hebu weka ilapi huko.
Haezi toka.
Ah, wacha yeye aende, wewe enda tu bro.
Zi, ungetafuta hata advice from hata wasee.
Niwaambie.
Yeah. Unajua before
Usi kitu utengeneze before.
tungekuwa
Si hebu
Unajua pia time
tushatengeneza.
cheki tutakosana.
inaenda.
Wewe enda tu. Wacha tu discuss hii story na John Silver kwa sababu ni yeye tunaongea na yeye na yeye.
Ni sawa, hata mimi nataka kuenda lakini umeulizako nani kuhusu hiyo story? Si peke yako tuko na issue.
Mi najua niko sawa. Mi najua niko sawa. She's just creating stories.
But two ladies are complaining. I've complained.
Ah, tutako we ambia huyu atoke. Unajua tutakosana na yeye bure.
Tulia kwanza.
Huyo ako sawa.
Tulia.
Sasa wewe hujasikiza story.
No.
How can mi ndo najua bed game yangu iko aje. Those girls were cheating, najua na cheat, they know where they are cheating.
But sasa unajua sio ni mimi nimesema, ni the ladies, the two ladies you are dating.
But wewe unaingilia wapi? You should be advising me.
Sasa wewe sasa Kimi acha nimuongelee sawa?
Ah, acha aende.
Acha tu aketi huko.
Sawa, acha ninyamaze.
Ah, hapana, tu discuss akiwa we enda.
Acha ninyamaze kwanza.
Ah, we bro, unajua huyu ananikasirisha bure. Mimi ananiambiaje ati story na be. Huyu kwanza nimemuona amekosa. Ni yeye unafikiri sijui. Si ni yeye niona hapo akicomment hapo akiniingilia ukafanya mpaka watu waniingililie.
No, I was just telling you the truth.
Hata kama nikuniambia the truth, huwezi kuja ile kwa kunitusi kwa comment
Go comment.
Kwa
Si
section.
comment.
matusi.
Ah, we enda
Hiyo ni part
Lakini si
tu nje, ah, we enda, tutakosana tu bure na kwanza huku ni kwangu, we enda.
of advice. Sawa, acha tumalize alafu niende.
Ah, kama tunamaliza we enda. Hata so mi bro na ku request. Ah, we enda bro, we enda. Ah, siwaambie huyu ato.
nataka
So mi bro mi na kurequest. Si ujaribu kuongea na huyo dem kwa sababu kama saa hii unajua tulikuwa tumefanya videos kama 10, sasa ndo tumekuwa tukiupload.
kwa channel yetu.
Mm.
But sasa hata nashangaa after those videos tutafanya nini kwa sababu hatuyuko pamoja. So wewe na juu wewe ndio ulitufanya tuachane. Unajua mimi sikuwa na makosa na wewe bado unitetea, unatetea dem. Mimi hata nashangaa mpaka society iko aje. Unajua kabisa kabisa mimi sikuwa na makosa alafu una support dem. Bro, nyamaza.
Unajua, sikia kwanza. Si ati society. Huo dem ndio hata huyu jamaa mtetee juu alisikia pale he bed game iko down.
Iko down vibaya sana.
Sasa angefanya lazima tu the thing ungefanya, ungeenda kutafuta hata hii kama madawa za watu wa kienyeji hawa.
Usianze kutaja story na bed game. Bro, unajua mimi nitakumwagilia maji, usijaribu kuleta story hapa hivi
Wa kienyeji wa Masai.
Ah, tulia bro, tulia bro.
za ujinga. Hebu ambie watoke. Wewe toka uende.
Tulia bro, sasa acha niende.
Toka uende.
Sawa bro.
Huyu jamaa ako na ujinga hata story na bed game. Mimi najaribu kujielezea hapa hivi. Kwanza mimi kitu nikazia ni unaenda kucomment aje hapo hivyo kwa comment hapo hivyo kuniingililia. Nilijua ni yeye, si ati nini. Hebu tuendelee story tulikuwa tunaongea. Unajua kama sasa mimi niko heartbroken, nimewachwa, sina makosa, alafu bado huyu jamaa anakuja kuniingililia.
Lakini unajua nimeona kama ni mtu mzuri akuja kunisaidia lakini sijambo.
Ya jamaa unakuja nao wanatufanya tuachane. So bro, acha nikwambie.
Mm.
Unajua mafans wetu wa Classic Family walikuwa wanashangaa.
Mm.
Sasa ma videos hakuna. Unajua ilikuwa ishaanza kushika. Sasa hii hata ipate views mingi kwa sababu hayuko juu unaona zingine nafanya peke yangu.
Hamjapost sana video. Juu mniambia mnafanya na YouTube moja, The Classic Family.
Tulikuwa na si ndio tulikuwa na kapochane.
Mm.
Yote ndio inani hurt bana.
Pia mimi kuna video, kuna cha wengine inaitwa The Silver's Family. The Silver Family.
Hata umefungua. Ukuwe careful na usiwachwe na sasa uko na channel.
Yeah?
Mimi kama ningejua singeanza. Lakini sawa tushaanza. So bro, ndo nakwambia aje. Si ujaribu tu wewe uongee na yeye.
Mm. Labda tu ni venye sina namba yako, unaweza nipea namba?
Juu wewe ndo ulifanya tuachane. Sasa acha nikuwekee.
Sasa nimwambie
Unajua kwanza nakuwa nimeshika mpaka namba yake kwa kichwa. Najaribu hata nisikumbuke nisahau, ndo niache kumpigia siwezi. But si ataona na simu. Unajua mwanaume hafai. Unajua mimi yeye ndo ako na makosa. So nikimbembeleza si ataona na gani bro?
yeye ndiye ako na makosa, pia uko na makosa.
Mimi niko na makosa gani? Unajua hapo ndo tunakosa, mnafanya nikasirike tu. Niko na makosa gani mse?
Ulikuwa the Pluto ukafanywa na demu mwingine.
Okay, wacha na story na the Pluto.
Mm.
Juu hiyo ilikuwa one month ago.
Alafu ulikuwa una
Kwani wewe bro unaweza kaa one month bila dem?
mm. Eh, mimi naweza.
Okay, let me tell you what happened. I was dating, nilikuwa na mademu si ati na wadate, walikuwa marafiki zangu.
Mm.
Then ikafika mahali tukaanza kudate na huyo. Una get? Venye sasa tuliwachana, nikaachwa na huyo best yangu.
Mm.
So mpigie, ndio nikuwekee namba.
Mm. Na si alikuwa lesbian ni ukweli?
05 kujifanya ma lesbian hata wanajulikana.
Mm. So unataka nimwambie nini?
Mwambie kama if possible tunaweza ongea.
Mm. Kama tunaweza hivi.
If possible kama anaweza itikia tukuje tupatane tuongee.
Mm.
But usimwambie niko, kwa sababu ukimwambia niko hataitikia.
Nimwambie niko wapi? Nimwambie niko KU. Anaitwa nani?
Purity.
Purity.
Hello.
Purity.
Mambo.
Poa vipi?
Poa sana.
Hii namba unaijua?
Ah, sina kujua hiyo sauti naweza sahau.
Mm. Uko poa?
Ya?
Uko poa?
Hello.
Unaendeleaje? Uko poa?
Niko poa.
Uko wapi? Nataka kukuona, nimekumisi. Uko wapi nikuone?
Niko tu huku Nairobi maji na vile nimeboeka haki.
Niko KU.
Ah, niko tu KU.
Oh, pia mimi niko KU. Tunaweza onana?
Ya?
Tunaweza onana, niko KU.
Oh.
Uko sehemu gani?
Ati nini?
Niko KU.
Aha.
Mm.
Hata mimi niko tu huku nikuboeka tu nimeboeka.
Ah, nikuona ni kalanchi tu hawezi kosa.
Ati nini?
Niko na kalanchi kidogo.
Ati kuna nini?
Lunch.
Uko na lunch?
Mm.
Uko serious?
Serious, uko wapi?
Ah, sina kwamba tu niko huku KU, ila sikuwa na form.
Acha nikupigie.
Aha.
Alafu uko available? Kuna nataka tuongee kitu.
Ati tuongee kuhusu nini?
Kuna kitu nataka tuongee. Bado mko na boyfriend wako?
Sasa boyfriend gani?
Yule boyfriend wako yule mmoja, yule nikakufanyia.
Ah, kwani boyfriend ama ni nini? Sasa hiyo nini unaongelelea wewe? Maana hujui vitu za analog.
Mm? Mm?
Zilishanga kitambo, mimi niko single na by the way natafuta.
So uko single sahi?
Ah, natafuta by the way. Ah.
Nitakusaidia kutafuta, lakini naweza kumuongelesha tu mrudiane.
Mrudiane na nani huko sawa nini? Kama unamtaka sumrudie, nini unaanza kuniambia? Unaniambia nini sasa? Turudiane na nani?
Na nikuulize, hiyo story ulikuwa unasema kitandani hayuko sawa, ni kweli ama ni hasira tu?
Ah. Ni ukweli, ni ukweli. Ah. Ai, wewe acha tu nisiongee. Leo niko na mpoa.
Uko wapi exactly? Nataka kukuona tuongee kidogo basi.
Sasa tuko KU kwa nyumba tu.
Unaishi wapi?
Ah?
Naweza fika kwako?
Eh, unaweza kuja, haina shida. Like niuze maufala, sawa?
Unaishi na nani?
Sasa peke yangu, sasa niko mtu ataishi na nani? Eh.
Naja basi, naja. Nikupigie, nakupigia.
Sawa, usikuje na hizo maufala tafadhali.
Ah, si nakuja tu hivyo hivyo.
Sawa, kuja tufikisha hadi.
Sawa, nikikuja nakupigia, nakwambia utoke. Sawa.
Sawa.
Unipe direction. Ngoja kidogo nakupigia unipe direction.
Sawa.
Uko wapi exact, unaishi sehemu gani?
Hapa tu KM. Ukinini ukifika KU utaniambia.
Niko KU tayari. Niko hapa kwa gate.
Niko tu KM.
Oh, sawa.
Eh.
Nakupigia.
Sawa.
So bado nikikuongelesha unaweza mpenda, unaweza rudiana?
Awe. Huko nilitoka nikasahau.
Na hujafikiria kuwa kumsamehe?
Unamsamea nini? Unaweza samea mtu kaa huyo?
Acha nakupigia basi sahi.
Unaweza msamea?
Nakupigia sawa?
Sawa.
Sawa. Bro, ni noma sasa. Umesikia?
Unasikia nakwambia huyo dem mpaka ako na tabia za umalaya ndani yake. Sikia kama sasa mnaongea na hivyo ashaingia box, uende kwake. Sina kwambia bro. Unajua unaona mimi unajua mimi mpaka nilikuwa nimefall into like a depression. Nilikuwa kazi yangu tu ni kulewa. Juu huyo dem. Unasikia sasa hivi unamuongesha ashaingia box na anakwambia uende kwake. Unafikiri ni wanaume wangapi wanaenda kwake?
Anasema kwenda kushikisha.
How many men kama wewe unamuongea hivyo kidogo kidogo na mjuani ashaingia box anakuambia uende kwake bana. Na ni watu wangapi wanaenda kwake basi?
Lakini no, nipe idea ni muende vipi unaona?
Sawa. Ah, wewe mwenda, wewe enda mpatane huko hivyo, mwambie mnapatana kwa hotel, then uende mwanze kuongea, then mimi utaniambia akikam ni kama hivyo, kama mbaya mbaya, si ndio?
Acha nijaribu nione venye kutakuwa sawa.
Sawa, hata kama basi hata itikia turudia juu maybe inaweza kuwa tricky, basi akuwe available tukuje tuna shoot video, tunaweka tuna upload. At least unajua as we talk,
Anaweza kubali muonane naye.
unajua anaweza kataa turudiane kwa saa hii juu unajua maybe ni stress, ni ile unajua sometimes mtu akiwa amejam anaweza kataa, but I'm sure after sometimes ataitikia turudi tu, so unaweza mrequest basi tufanye video. Sawa.
Sasa acha nijaribu sawa.
Sawa.
Wow. Acha ni save hii namba yake. Umesema anaitwa Purity. Acha ni save hii namba. Sawa, sawa.
Sawa.
So, acha tupange venye tutamwendea sawa.
Sawa.
Hapa. Usijali bro.
Sawa bro. Hello?